Kwa nini wamekusahau? Wako watu wengi sana ambao walikuwa wanasema huyu bwana alikuwa ni rafiki yangu, huyu bwana alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Mwingine anasema huyu bwana nilimsaidia, huyu bwana tulihangaika wote, mbona leo amenisahau? Sasa amenisahau kwa sababu pengine amefanikiwa, amenisahau kwa sababu amepata cheo, amenisahau kwa sababu amekuwa mtu maarufu. Kwa nini wamekusahau? Ziko sababu nyingi sana zinaweza kumfanya mtu akusahau, na ukizijua zinaweza zikakuondolea stress na pressure kubwa sana kwenye maisha yako. Sasa leo nilikuwa nataka tuangalie sababu tano zinazofanya kwa nini mtu anaweza akaja akakusahau. Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba wewe ulimchukulia kwamba ni mtu wako wa karibu, kumbe sio mtu wako wa karibu. Unajua kuna wakati unafikiri ni rafiki yako sana, lakini kumbe ni kwa sababu ya yale mazingira yamewakutanisha, ni yale mazingira yamewafanya kwa pamoja. Lakini ukweli kabisa kabisa ni kwamba sio rafiki yako kama ulivyokuwa umefikiria. Na wakati mwingine ni wewe ndio unafikiri huyu ni rafiki yako, lakini yeye kabisa anajua kabisa huyu kumbe sio rafiki yako. Kwa mwisho wa siku unapata frustration kwa sababu huyu mtu alikuwa anakuchukulia tofauti na wewe ulivyokuwa unamchukulia. Kwa muda unapofika wa kuachana au wa kuwa tofauti, unafikiri kwamba amekusahau, lakini ukweli ni kwamba hajawahi kuwa rafiki yako wa karibu. Huo ndio ukweli, hajawahi kuwa rafiki yako wa karibu. Kilichokuwa kinafanya muwe pamoja ni kwa sababu mlikuwa mnakaa dormitory moja, chumba kimoja mkiwa chuo, pengine mlikuwa mnakaa bweni moja au mlikuwa mnakaa mtaa mmoja, lakini ukweli kilichokuwa kinawaunganisha pale sio mioyo yenu, kilichokuwa kinaunganisha ni mazingira yenu. Hujawahi kukutana na mtu ambaye mlikuwa mnafanya kazi ofisi moja, mkawa marafiki, mnawasiliana sana, lakini mwisho wa siku baada ya hapo mnakuwa muonani tena, muwasiliani tena kwa sababu amehamia ofisi nyingine? Ni kwa sababu kilichokuwa kinaunganisha pale urafiki wenu ni ule tunasema urafiki ulikuwa unatokana na wa kimazingira. Kwa hiyo kweli ni kwamba sio kwamba amekusahau, ni kwamba hamjawahi kuwa karibu kivile kama wewe ulivyokuwa unafikiria. Mbili, kinachotokea ni kwamba kuna watu ambao wakishapanda juu wanaamini bidii zao zimewafikisha hapo walipofika. Kuna watu ambao leo pengine ulisoma nao, ulikuwa nao pamoja, leo wamekuwa ni watu wakubwa, wamepata vyeo vikubwa, wanasema jamaa bana amenisahau kabisa. Wao wakikuangalia wanakuona kama huyu mbona ni mzembe, mbona tulikuwa wote, tulianza wote, mimi nilikuwa na bidii ndio maana nilifika hapa. Kuna watu wanaamini bidii zao ndio zimewafikisha pale. Kwa hiyo ukweli ni kwamba sio kwamba amekusahau, ni kwamba anaona huyu jamaa kwa sababu ya uzembe wake ndio maana amebakia chini, mimi kwa sababu ya bidii yangu nimefika hapa nilipofika. Kwa hiyo wakati mwingine kinachotokea ni ule mtazamo ambao mtu alikuwa nao, ndio maana huyu jamaa mbona tena ananiona kama vile anikumbuki kabisa. Hapana, ni kwa sababu anaona wewe hujafanya bidii kama yeye. Lakini kingine kinachotokea ni kwamba ni kawaida, watu wengine ni kawaida kutafuta marafiki wapya. Kwa wewe kama ulikuwa ni rafiki wa level ya chini, wanakuacha wanaenda kwenye marafiki wa level ya juu kabisa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hajafanya tu makusudi kwamba ameamua kuacha, lakini ni kawaida yao, ni mtazamo wao kwamba nikipanda juu ninahitaji watu wapya, nahitaji marafiki wapya, nahitaji mzunguko mpya wa watu ambao wananizunguka. Kwa hiyo hawa watu wanabadilisha aina ya marafiki kadiri wanavyopanda juu kwenye maisha yao. Kwa hiyo sio kwamba ameamua makusudi kabisa nimtupe huyu mtu, hapana, ni kwa sababu level yake ilipobadilika, kikawaida amezoea kutafuta marafiki wapya na kusahau wale wa zamani. Lakini jambo la nne linalotokea ni kwamba wakati mwingine Mungu anakuwa amekuepusha kutoka kwenye aina fulani ya matatizo, kwa sababu kuna watu ambao kadiri wanavyopanda juu, ukiendelea kuwang'ang'ania, wanaweza wakaja kuwa ni changamoto kwako kuendelea kufanikiwa katika kile kitu ambacho unataka kufanikiwa. Kwa hiyo kinachotokea, kuna namna Mungu anakusaidia kukuepusha, kwa sababu watu wengine wakipanda juu zaidi wanaanza kukulazimisha kufanya vitu na mambo ambayo yatakuletea madhara pale baadaye. Kwa hiyo kuna namna Mungu anajaribu kuona namna ya kukuepusha na hivyo vitu. Kwa hiyo watu wanatengeneza gap ambalo linakuwa na msaada, na baadaye unakuja kushukuru na kufurahi kwamba I say, nafurahi kwamba mtu sikwenda naye katika kiwango kile ambacho yeye alikwenda, kwa sababu ya future yako ibaki kuwa salama. Kwa maneno mengine, sio kila anayekusahau umepoteza. Wengine wanakusahau kwa faida yako mwenyewe ili ubaki kuwa salama. Lakini jambo la tano la msingi ni kwamba misingi yenu imeanza kutofautiana. Kuna watu wamekusahau kwa sababu misingi yenu imeanza kutofautiana. Yaani kuna vitu mlikuwa mnaviamini pamoja, lakini sasa hivi anachokiamini yeye na unachokiamini wewe ni vitu viwili tofauti. Kwa maneno mengine, hamwezi kukaa kwenye meza moja. Kuna kitu kinaitwa values. Pengine wewe unaamini katika kuwa mwaminifu, unaamini katika kuwa na integrity na uadilifu. Yeye haamini tena kitu cha namna hiyo, kwa sababu pengine nafasi yake imembadilisha au mafanikio yake imembadilisha. Kuna watu walikuwa mko pamoja kwa sababu mlikuwa mnaamini katika imani yenu, nyie mnamwamini Mungu, lakini leo mwenzako ameanza kuwa mtu asiyemwamini Mungu sana. Mafanikio yake anaamini katika kwenda kwa waganga, anaamini kuwadhuru wengine ili wafanikiwe. Wewe ni vitu ambavyo viamini. Kwa hiyo kwa mantikio hamwezi kukaa pamoja kabisa, mtatofautiana tu.
Kwa hiyo si kwamba amekusahau pase, lakini wakati mwingine anakukwepa kwa sababu anajua kuna vitu hamwezi mkaendelea sawa kwa pamoja. Sasa huyu jamaa atanichelewesha. Na hicho sio kitu kibaya kwenye maisha, ni kitu ambacho natakiwa ukizoee. Kwa maneno mengine, ninachojaribu kukuambia ni kwamba kuna watu ambao atakuwa amekusahau kwa sababu mbalimbali tu, lakini siku zote kumbuka, mtu akikusahau haimaanishi huwezi kutimiza malengo yako. Kikubwa ni kwamba hata kama mtu amekusahau, Mungu bado anakukumbuka. Na wewe unachotakiwa ni kufocus kwenye malengo yako, kufocus kwenye future yako, badala ya kulalamika fulani amenisahau, mbona amenisahau. Unajua kuna watu wanalia na kulalamika kwamba tangu amekuwa mkurugenzi angenisaidia kunipa kazi, amenisahau. Don't put your trust on men. Usiweke hatima yako na kuamini kwako kwa watu. Amini kwamba wewe unaweza ukapashu malengo yako na kwa msaada wa Mungu utafika kule ambako unatakiwa kufika. Kwa hiyo mwisho wa siku furahi tu, kwa sababu future yako haiko mikononi mwa aliyekusahau. Future yako iko mikononi mwa Mungu aliyekuumba. See you at the top.